Leo ni Septemba 6. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Donasio, askofu na mfiadini. Donasio aliishi karne ya 5 nchini Algeria. Wakati wake uzushi wa Ario ulikuwa umeenea sana na ulilivuruga vibaya kanisa, hasa katika Afrika ya Kaskazini. Wakristo wengi na hata mapadre waliyakubali mawazo ya Arius ya kwamba Yesu sio Mungu na hivyo sio wa milele. Kuna wakati ambapo Yesu hakuwapo, hivyo Yesu ni mwanadamu tu. Hali ya kanisa ikawa mbaya zaidi Kaisari wa Roma alipojiunga na kundi lao kwa ajili ya upotoshaji. Mwaka 484 Kaisari aliamuru kwamba wale Wakristo waliokuwa waaminifu kwa Papa na wanaoshikilia mafundisho tofauti na Arius, makanisa yao yafungwe na mali yao yote ya makanisa pamoja na mali ya mapadre na maaskofu waaminifu kwa Papa itaifishwe na kumilikiwa na wafuasi wa Ario. Askofu Donasio na maaskofu wengine watano wa mkoa wa Byzacène uliopo katika nchi ya Algeria, yani Presidius, Mansuetus, Germanus, Fescurus pamoja na Letus, wakakataa kutii amri ya Kaisari. Kwa hiyo wakakamatwa na kutiwa gerezani, na huko kifungoni walipigwa sana, kisha wakapelekwa jangwani, mbali sana na watu ambako hakuna chakula wala maji. Walikaa huko hadi wakafa kwa kiu pamoja na njaa. Hali hiyo inafanya watu hawa kuhesabiwa kama watakatifu na wenye heri kulingana na jinsi walilipigania kanisa na imani yao. Hii leo pia Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Magnus pamoja na Mtakatifu Alex. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Septemba 6, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Donasio, askofu na mfiadini, pamoja na Mtakatifu Magnus na Alex. Mtakatifu Donasio, askofu na mfiadini, Mtakatifu Magnus pamoja na Mtakatifu Alex, mtuombee.